Who do you think you are that you are banging my door like I'm a thief? A thug? Mwizi. Una bang my mlango like who?
Shut up. Can you shut up? What do you think you are?
And who do you think you are? Because now you're a caretaker. Hebu songa huko kwanza. Songa. Don't come near me. Unasemaje? Next time you respect my door. You don't just bang my door anyhow.
Do you know you live in rentals apartments?
I'm aware.
Why you behaving like you have built in Kamakis?
But I pay rent.
So how many in a scale of 100 of the Kenyan population? Mko mnadhani mko wangapi wenye mnalipa rent? Are you special?
Yeah, I'm special because I can afford the rent.
Wa makaa, wa eyebrows na kama makaa.
Nini imekuleta?
Can you calm down? I'm the caretaker.
Aware.
One thing, first thing. First thing. Why are you playing loud music?
Who? Kusikiza kegosha ya Wanjiru wa GP ndio nisikie roho yangu inadugaduda nini?
Unadhani watu wangapi tunasikiza Wanjiru wa GP? Kama Wanjiru wa GP si ni personal, hizo ni vitu personal.
Sasa siwezi sikisha sasa Wanjiru wa GP at peace. Mimi
And to make the matter worse, you start on a Sunday. We can allow that on a Sunday into brackets. On a Sunday. Lakini why you listening to loud music on a weekday? Na watu wengine wako na Zoom meetings. A person like me, I have Zoom meetings in ground floor.
Sasa wewe una Zoom nani? Zoom.
Let me
Na kama ni tenants unaweza enda at the door unaongelesha sisi una Zoom meeting nani?
I'm zooming. I'm zooming with the agency. See, kwani dhani si Zoom? Let me tell you something.
Wacha wivu.
Nikuha na wivu na mawimbo za Kikuyu.
Naomi, wacha wivu.
Wivu na mawimbo za Kikuyu singekuwa unasikiza Lil Wayne ama Nicki Minaj.
Sasa nasikiliza ad Kenya Beyonce wananisaidia na nini?
Kusikia wivu.
Sieli Wanjiru wa GP ananiambia ni omeleria na naumeleria. Cause of the economy is bad anyway.
The next thing.
You got 400 unadhani mtu hawezi omeleria na Wanjiru wa GP?
The next thing.
Eh,
Hiyo ni kitu nimedeal nayo. I don't tusisumbuane tena.
bora nyumba ni yangu.
Tusisumbuane tena wa mavitambaa.
Sema ni nini ingine imekuleta?
Can you agree tusisumbuane tena?
Hatusumbuani, nyumba chini nalipa. Nini ingine?
Maximum volume ni 10. Hiyo ingine.
Kwani tuna whisper? Kwani ni wimbo tutakuwa tuna whisper?
Mta whisper na wenye mnakanga nao, sijui mnakanga nani. Who do you stay with to start with?
Hey, that is none of your business. Nililipa, nikalipa. Sasa kukaa na mtu inakuhusu aje? Okay, nikikwambia naishi with my husband.
Hizo ni details we need to fill in.
Okay, na nikikwambia basi naishi na with my husband and son and sons.
Sasa si hao ndio mtakuwa na mna whisper nao. Mtakuwa mna whisper na huo mzee wako, hata mzee wako haonekanangi. Kwani anajificha?
Hapana, ni vampire anatokea tu usiku. Unataka kumwona ndio nini umuibe? He's not valuable. Niambie ni nini kingine imekuleta?
Characteristic of a community husband.
That is none of your business. My husband is a vampire.
He's never visible. Never visible during the day.
Ah, kwenda huko niambie Naomi Chenya ama umutoke.
The next thing, mbona unashuka stairs na mikongi, viatu zinakonga konga kwa stairs na unajua uko fourth floor?
Kwani sasa nafaa kuvalia kiatu wapi?
Na to make the matter worse, unavaa block into bracket blocks. Blocks zingine zingine za Simon Makonde zimechomoka hapa mbele.
Hey.
Let me tell you, you are living in a very sensitive floor. Fourth floor ni ya watu wanaenda parking. Wewe na mablock unakanga na mablock hadi stage. Block we tumezipiga marufuku. Fourth floor, kama unataka block ukakae ground floor, kwa hiyo utakuwa unapigia watu kelele kwa stairs.
Na mbona Mungu niambie hiyo mambo yote nikiingia kwa hizi nyumba?
Hakuna tenant ako na kisirani ya mablock kama wewe. Huku tena.
Sasa kwani nikienda Ikinyala kwaya so sasa unataka nivalie viatu wapi?
That's why you are in the wrong floor. Shuka, wewe utashuka ground. Wacha nikuandikia new.
Hapana, usiniandikie hizo vitu, siwezi hama kwa sababu I came here cause I want to stay in this plot.
Ground. Ah, fourth floor. Oh, fourth floor you have to comply.
Na complain na nini na sini is my mode of dressing.
Ati every time unakwanza unaenda wapi 6 na blocks? Sasa ukivaa 6, oi, sasa ukianza kuvaa blocks 6 in the AM.
Si mimi I work at the church's premises. I work at the church's premises.
Ikifika saa 7 mgongo si imekauka kama miwa.
I am used to if kama unajua Naomi, at this late naona ni wivu inakudrive.
Have you ever seen me with blocks?
Lakini it's high heels. You also wear high heels, don't you?
I don't want to entertain a conversation with a tenant.
Na unafanya nini hapa kama hutaki kuentertain?
I don't want to lower myself to a tenant level.
Lower, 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 I don't care. Lower, lower.
I'm the caretaker.
Unanieleza nini?
The third thing, and I'm out of this small house. I can see the bedroom. Now you guy unapiga unalala duvet ya brown.
Hey.
Kwani nafaa kulalia na macho yako yanakwambia utembelee huko kwa nini?
Guy, duvet ya na mashuka basi.
Mashuka nalalia sana the blue.
Duvet ya brown si ni ya duvet ya brown si ni ya bachelor.
Inakuhusu aje Naomi mambo yangu?
Anyway, wewe na makunguni zako.
Wewe caretaker, tafadhali toka.
Let me leave you alone together with your ticks and kunguni.
Toka kwa nyumba yangu.
Kunguni zinaitwaje na English? Wewe kijana.
Hata hujui.
Kunguni, what do you call it? Camels.
Kunguni camels. Hata hujui nini unataka. Toka kwangu, toka.
The third thing.
Toka.
The third thing. Can you give me time? Third thing.
Toka, unaniambia ati camels in my house.
Sile ni mguu ya ngamia ile. Sile
It is my bed. Ninakuuliza macho yako yanaenda huko kufanya nini?
ndikio hikio si ni kile kiblock kile kinakaa.
Wacha, unaenda huko kwa in my bedrooms kufanya nini? Kwani haujui nyumba zenu the muundo?
Are you poaching? Hiyo si ni kiatu inakaa mguu ya ngamia.
Wewe, Naomi.
The last Can you listen?
Hauwezi niambilia kiatu yangu inakaa mguu ya ngamia. Na usiite viatu zangu mguu ya ngamia.
Can you It is a camel.
Charlotte!
Camel legs. The last thing it's about the diet.
What about my diet? Si chakula ni mimi napikaga ninakula. Inakuhusuaje chenye ninala?
Let me tell you something. Let me tell you something. This household has underage children, overage and middle age.
So kwa hivyo si ni kwangu tunapika chenye ninakula.
Kama unataka pilipili ukahamia Eastleigh. Kama ni mambo ya kupika pilipili na shikadi watu wanaanza kukohoa kutoka ground. Utahamia Eastleigh ama uende Somalia. We, pilipili we not allow pepper in this house.
Sasa kwangu kama watu wanapenda pepe nisiwapikia chakula iko na pepe.
Watu wana wewe mtu umekula pepper for how many years?
For things in the incarnations.
Na pepper, what is it helping in your body?
It helps in digestion.
Digest.
Na chakula ni yangu. Wenye wanateta kuhusu pepe si wafunge madirisha na milango.
Wanakuja let me tell you something.
Naomi uma.
Either uende ukae ground floor ama mambo zingine na pepe unasema mambo ya pepe na huja lose weight. Na one thing about pepper is to cut fats.
Naomi uma. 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 Mimi si uma. Toka. Chakula ni changu.
Nimekuacha, wacha watu wakohoe tena.
Na si wakohoe wakisikia.
Wacha watu wakohoe tena.
Si wakohoe hata wakitaka kukohoa watoe midomo, hiyo ni shida yangu.
Nimekwambia wacha watu wakohoe tena.
Toka. Uma.
Can you sign here?
Usiniachie hizo makaratasi, enda nazo huko. Toka Naomi. Si sign kitu. Hakuna agreement nililetewa. Toka.
Nitakusainia.
Una sign nini? Mimi si signature.
You
Signature yangu na yako haimatch.
have a one month notice we enter the ground.
Toka. Ground floor ni nikiingia mkujua kuna ground floor. Mimi caretaker kama hawa wanadhani nyumba ni zao. Nyumba sio zao na ashafura kichwa. Kichwa amefura. Sasa saa hii asubuhi saa 2 ni saa ngapi saa hii ananiletea at I was in my morning glories. Hata ameniharibia siku. Hii ni kuhama nitahama huku lakini siwezi hama. Lazima mwaka ishe. Hata akuwe kisirani aje.